Uwajibikaji wa serikali. Nimalizie na mfano mdogo. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro ndugu yetu Babu, mtoto wake ameumwa dharura, kavaa zake sijui kanzu na kofia, kaenda hospitali ile sijui ni Mawenzi, kafika pale wamemweka benchi, si hawajajua mkuu wa mkoa, wamemweka benchi masaa kadhaa, imemuuma vibaya mno. Baadaye ndo napiga simu kwa katibu tawala mkoa, oya, hawa wameniweka benchi vipi bwana, chukua hatua. Alikipata cha moto. Ilikuwa ni uthibitisho kwamba ufanisi wa serikali sasa hivi ni almost sifuri. Huu uchaguzi hamna, ni kiini macho. Alafu hii habari ya kusema sio siku 100 ndio tutafanya nini, hii mitindo ya magharibi, fikra za kibeberu hizi. Mtendakazi asemi anakuchapia kazi unaiona, unatupatia. Alafu ACT bwana, wale waacheni, wamesema jibu jibu, nikaona na Chauma wamejibu, wale wote mipango ya kando ya CCM. Na wangekuwa wale wanaunga mkono uchaguzi huu ni batili, wasingeshiriki kwenye uchaguzi, lakini wanashiriki kuhalalisha ushindi haramu wa Chama cha Mapinduzi, na hawa wana mtandao. Alafu mzee Kikwete kuhusu hela za corona, nimalizie kama hivi. Hela za corona mwaka 2021, wewe ulikuwa rais mstaafu na ninakuheshimu sana, ila mimi ndo nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya utawala na serikali za mtaa, ndio nilipitisha kwa mkono wangu pale bungeni trilioni 4. Alafu hela ya corona ilipokuja trilioni 1.3 ikafanyiwa kazi trilioni 1.3, alafu trilioni 4 waulize inawezekanaje trilioni 4 za kujenga madarasa halafu hapo hapo mnatumia trilioni 1.3 nje ya bajeti kwa matumizi yale yale yaliyopangiwa fedha tayari. Duplication. Hawakuduplicate kuongeza madarasa. Hizi walitafuna, hizi wakajenga. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, mimi nawashukuru. Nataka niishie hapa, halafu deni la taifa ni ngoma inayofuata. Nimechambua kwa kina. Nawashukuru, asanteni, msikate tamaa mpaka tutakapokomboa hatima ya nchi yetu. Asanteni na Mungu wa mbinguni awabariki sana.